Mama, habari za hapa? Natumai kila kitu kinaendelea vizuri. Mama yangu, nimeona nije nikuambie. Nimechunguza chunguza huko, nikagundua kuna watu walihamia hapa tokea juzi. Hao watu mama yangu hawalipi kodi. Mama, watakutoa jasho la kwapa. Kama una uwezo, bora ukawafukuze kabisa, wakaanze kutafuta sehemu za kukaa. Mama, utaumbuka. Unajua, niliposikia kama ni mama mtu mzima mwenye ile eneo, kidogo nikagafirika. Nikasema inawezekanaje wakaja wakamlaghai tena mama huyu? Siwezi kumwacha mama huyu akapata kulaghaiwa. Ni lazima nimpatie taarifa, ni kama mamangu mzazi. Kwa hiyo bwana, kuwa makini. Watu uliowapangisha katika nyumba yako wezi, tena wezi kweli kweli. Huko kwangu mimi nimewafukuza, hawajalipa kodi, wamekaa miezi 8 hawajalipa kodi. Nimeamua kuwaondoa kwa sababu naona wananiharibia tu nyumba yangu. Miezi 8, miezi 8 iliyosimama, hapana, haiwezekani. Mimi hapa kwangu wamekuja na keshi, keshi wamenipatia, na nisikufiche kabisa, wangekuja hawana pesa ningeshawafukuza kitambo kirefu sana, lakini wamekuja na pesa ya kutosha. Kwa hiyo labda uende ukazungumze huko sehemu nyingine, lakini kwa hapa kwangu kwa sasa hivi pesa walionipa ni nzuri. Hajawahi kutokea mfanyakazi yoyote akanikabidhi akasema mama, chukua hii pesa, lakini wao wamenipatia. Ha? Ikifikia kwa kipindi ambacho watalipa kodi, hapo ndipo nitakaposimama sasa. Lakini kwa sasa hivi hakuna matatizo, hakuna matatizo nakwambia. Na wamenunua kila kitu kipya, kila kitu kipya ndani ya nyumba yao. Wanaonekana ni watu wazuri tu kwa kweli. Sijui hayo maneno unayozungumza ametoka. Haiwezekani mama yangu, nakwambia kuna mahali tu kutakuwa kuna mchezo mchafu umefanyika. Ninavyowajua mama yangu, wale ni masikini, hawawezi hata kupata hiyo pesa ambayo wamekupatia. Mama, inawezekanaje? Wewe unaweza kuamini mtu ambaye alikuwa hana hata shilingi moja kweli akapata pesa zote hizo? Mama, huyo kijana ni mwizi. Nakwambia tena, umemhifadhi mwizi katika nyumba yako. Nikwambie tu vizuri mama, utakuja kuingia katika matatizo. Toa hizo takataka ndani ya nyumba yako, toa, futilia mbali mama yangu. Unajua mimi nataka tu nikuokoe, nikutoe katika hiyo dhoruba ambayo uko nayo. Ndio maana nimekuja kukwambia mama yangu, kama utaki ni shauri yako, lakini mimi tayari nimefikisha ujumbe. Huyo mwizi na mke wake mchawi mkubwa, hii nyumba yako itaingia gundu kila wakati. Hakuna mtu ambaye atakubali kukaa bwana. Nani atakubaliana na hilo? Hata mimi mwenyewe siwezi kukaa nyumba yenye kigundu. Kwanza kwangu naenda kumwaga maji ya baraka, mikosi imeondoka. Wacha nikwambie, kwa mimi ninachokijali ni pesa. Kama nimepata pesa yangu, hivyo vitu vingine havinihusu, kwa sababu kama wanaenda kuiba, sio mimi naenda kumkamatisha mkono nikamwambia aibe. Hapana. Ngoja nikwambie, nikupatie tu ushauri wa bure. Mimi ninachotaka ni pesa ya kuweza kuendeleza majengo yangu vizuri, niendelee kula vizuri kama vile mume wangu alivyoniacha. Hayo mambo mengine usiyaweke katika kichwa changu, kwa sababu sitaki pressure. Pressure sitaki mama. Wewe unaweza ukaenda, kama alikuibia nenda kamshitaki, njoo ubebe, yuko hapa kwangu, peleka huko polisi. Lakini kwa kweli mimi siwezi kumtoa kijana ambaye ameingia katika nyumba yangu kwa uzuri namna hiyo, nikamtupa huku nje eti kwa sababu nimesikia. Nitapata wapi mpangaji ambaye atanitunza kama alivyonitunza huyo, alivyonipatia pesa? Unajua nilikuwa na shida sana, lakini hakukuwa hata Yesu yawomi, hakukuwa hata na mtu hata mmoja wa kuweza kunisaidia. Halafu ndo unataka kusema nini? Oh. Atakapokukuta ya kukukuta we mama, ndipo utanikumbuka. Naitwa Beti na utakumbuka mpaka jina langu la utoto. Ngoja niende, napenda sana wamama wabishi kama wewe.
Dad, nimekuja kukwambia kwamba naomba niondoke na dereva wako. Dad, unajua kabisa mimi kwa sasa siwezi kudrive. Sina confidence barabarani kwa sababu kuna maendeleo sana tofauti na nilivyokuacha. Dad, nataka nifike sehemu mara moja na kuhakikishia tena sitochelewa. Na hapa nilipo namwona Mr. Wilfred amechelewa. Dad, please, naomba uniruhusu niondoke na huyu kijana wako. Anaonekana ni makini barabarani.
Kama ameweza kukuendesha wewe na ukamkubali Dad, na mimi nahisi pia ataniendesha vizuri. Dad, I hope hilo halitokuwa na shida katika kazi yako, halitoathiri na wala leo hauendi kwenye mikutano pia nimeangalia. Dad, unaniruhusu niondoke na kijana wako?
Mira, every time you want to go outside the office, unajua wewe ndo unatakiwa urun hii office vizuri zaidi kuliko mimi ninavyofanya. Sikiliza nikwambie Mira, you have a lot of work to do. Kwa nini unakuwa unaenda mahali kabla hujamaliza kazi yako? Kwa sababu this company is ours ama ni kitu gani? Unajua hata watu wengine wakiwa wanatuangalia watasema kwamba mimi nakufavor kwa sababu you're my daughter. Lakini ninachotaka Mira ni wewe uwe na skills more than Mr. Wilfred, kwa sababu this company belongs to us na inatuletea profit sisi. Naomba uliweke hilo katika akili yako. You can go, but remember, uwe umefika hapa ofisini kwa wakati. Umesikia Mira? Na sitaki tatizo lolote.
Baba, nakuahidi baba kwamba nitarudi kwa wakati na nakuhakikishia kwamba nitafanya kazi zote. Najua ni kwa kiasi gani ambacho unataka mimi ni take over the company, lakini ninaendelea kujifunza. Unajua baba, toka nitoke masomoni haijapita muda mrefu, lakini nakuhakikishia tena nitafanya juhudi zaidi na zaidi ili kuweza kukufanya baba yangu uweze kufurahi na kuwa na tabasamu na kazi ninayoifanya. Lakini baba, hauwezi kunizuia kila wakati kutoka na kufanya kazi sana, kwa sababu kuna wakati pia akili inakuwa inachoka na unakuwa unafanya kazi bila kuwa na ufanisi. Baba, na mimi ninachotaka ni hii kampuni yetu iweze kufika mbali. Kwa hiyo baba, usijali, mimi nitalishughulikia hilo na kurudi hapa kwa wakati na kuhakikishia tena mzee wangu. Na kijana wako ni mashuhuri.
Mira, najua ukishaamua kitu chako huwezi kubadilishwa na mtu yoyote. Mimi nimeshasema ya kusema, wewe ni damu yangu, ni mtu pekee unajua hii kampuni namna gani inavyoendeshwa kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo na imani ya kwamba hautofanya makosa kama ambayo wamezoea kufanya wengine, kwa sababu unajua kipato kizima cha familia kinategemea hapa. Mira, sijakataa wewe kwenda na kufanya mambo yako, wala sikuzuii na wala sikufungia hapa. Ninachokisema ni kwamba inabidi uwe na muda maalum, sio kila wakati unakuwa unatoka na kwenda huku na kule. No, hapana. Na sio kwamba nakuzuia kwa manufaa yangu, kwa manufaa yako pia ya baadaye. Umesikia wewe? Inabidi ulielewe hilo.
Sawa baba, nitarudi kwa wakati. Mwanangu, umeionaje nyumba yetu mpya? Mbona hujasema chochote? Revo, nimeona tu umelala na umelala kupitiliza. Unajua unatakiwa uende shule. Sema baba yako amesema kesho atakupeleka na atakulipia ada yote. Mwanangu, unapokuwa unasali kila wakati muombee baba yako. Anafanya makubwa kwa sababu yetu na anajitahidi sana kwa sababu yetu. Nikwambie tu mwanangu, hakuna kitu kizuri kama vile kuomba. Unapopitia magumu, uwe na kitu ambacho unakiamini. Hapo nyuma sikatai, tuliishi maisha magumu sana na tuliishi maisha ambayo tulikuwa tujui hata kesho yake itakuwaje, lakini Mwenyezi Mungu amemfungulia baba yako njia. Na nikwambie tu Revo, mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi baada ya kutoka katika ile nyumba.
Mama, nyumba hii ni ya kupendeza na inavutia sana eti kuliko hata ile ya shangazi mchawi. Shangazi mchawi kwa sasa hawezi kutuona tena. Unajua mama, tumemwacha huko. Shangazi kila wakati ana hasira, sijui ana matatizo gani na hasira zake, hana hata furaha kila wakati. Sikiliza nikwambie mama, baba anaendelea kufanya makubwa, na nakwambia tena mama, na mimi nitakuwa mkubwa, nitakuja kumsaidia baba. Unione kwamba nimekuwa kijana mkubwa. Nyumba ni nzuri Na ndio maana nimelala usingizi mzuri mama yangu. Wanasema mwanaume anatafuta kwa jasho, na mimi nakwenda kutafuta kwa jasho nikimaliza shule. Mama, unajua namna gani ambavyo napenda kupambana, lakini baba anasema mimi bado mdogo, wakati namfikia urefu.
Hivi wewe kichefuchefu, ni kazi gani ambayo unafanya huku ndani? Mbona sikuelewi kazi gani ambayo unafanya huku ndani? Ni upumbavu mtupu tu. Unakaa unatoa macho kama samaki mbichi. Si nimekwambia ufanye kazi? Unafikiri mimi nafanya mchezo hapa? Unanielewa kweli wewe? Una akili timamu katika maisha yako? Sikiliza nikwambie wewe, unanisikia vizuri? Sikukuleta hapa uje utingishe hivyo vitako vyako vigumu kama konzi. Nilikuleta uje ufanye kazi. Na kama umekuja hapa kwa sababu ya mume wangu, nikwambie tu nitakupoteza kwa sababu hunijui vizuri mimi. Mi ni mwenda wazimu, ni kichaa cha mwenda wazimu. Nataka nile sasa hivi. Sio unaniwekea tu weusi wako unapika hadi chakula changu kinakuwa cheusi. Tambua kwamba hizo mboga zinanunuliwa. Na kwa taarifa yako hizo mboga ni gharama sana. Na unapokuwa unapika uwe makini. Una mkono wa chumvi sana wewe. Umesikia we binti? Usinichezee kwa sababu nitakupoteza. Vipi tena jamani? Mbona sielewi, sielewi jamani, sielewi. Kitu gani jamani? Nimekuja kufanya kazi we mama, umekuja kunitishia. Kwa nini nimekuja jehanamu? Nimekuja kufanya kazi. Sikiliza nikwambie mama, mimi sio mtumwa wako. Nimekuja kufanya kazi kwa sababu ya shida zangu, niache nifanye kazi kwa sababu ya shida zangu. Hayo mambo mengine ambayo unaniambia sio shida zangu mama, nikwambie kabisa. Kama unavyoniona Mwajuma, mimi nimefanya kazi, ni kikongwe wa kufanya kazi. Watu wananijua kwa kufanya kazi. Kama ulikuwa unaweza kufanya kazi zako, si ungefanya mwenyewe? Unaniambia sijui samaki zako za gharama, sijui nyama zako za gharama. Nyama gani hizo? Zina kabuchani mpaka nzi wanazilalia. Kwa taarifa yako, hata sisi maskini ndugu yangu, nakwambia tena tuna nidhamu. Ndio ukae utulie hapo, ukae kwa kutulia, kwa sababu mundani sitoki na kazi nafanya ninavyotaka mimi. Mi ndo danga jipya la mume wako. Kumbe mke mpya wa mume wako. Utake usitake, bi mkubwa. Ndo shati ya maguu tena. Nenda kaswali ama nenda kaloge. Funga domo lako takataka mkubwa wewe. Yaani mume wangu mimi aje kuwa mume wako wewe? Hivi una akili timamu kweli? Hii takataka gani nimeletewa? Nimeleta mfanyakazi, nimeleta jinamizi. Maanake ulivyo kama jinamizi. Usithubutu kabisa kuniambia huo upumbavu. Nimeshakwambia usicheze na mimi wewe. Umesikia? Mapepo jamani, mapepo mko wapi? Mapepo jamani, kiti, kiti njoo, kiti njoo. Kuna mwanamke hapa ananitesa jamani, mapepo. Kuna mwanamke anijui vizuri mimi. We mama, nilishaua, nikanyonga, nikakaba. Mama unanijua vizuri? Basi unijui vizuri. Sikiliza nikwambie, leo patachimbika hapa.